Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba baada ya show hii imekuwa kama vile ni utamaduni sasa hivi wa msanii huyu, ni kwamba kila baada ya kumaliza show lazima aanze kuspend au kujispoil. Wanasema hivyo watu ambao wanaelewa vizuri kabisa kitu ambacho wanazungumza. Yani ni kama vile kila anachokifanya ni kwamba Mnyamwezi amekuwa anajipendelea, yani tuseme hivyo kiurahisi zaidi. Ni kwamba kila akimaliza show lazima akanunue kitu expensive. Kwa mfano alivyomaliza show kule Phoenix, alivyomaliza show pale, show yake ya kwanza kabisa kule Columbus, Ohio, ilikuwa ndo show yake ya kwanza kabisa tarehe 4. Baada ya kumaliza tu ile show ni kwamba Harmonize aliamua kwenda kununua cheni. And then alipomaliza tena show nyingine ya pili akanunua gari. And then sasa hivi tukamwona juzi tena alienda kufanya shopping kabla ya kwenda kuperform katika moja kati ya maduka ambayo yale ni designer clothes wanauza au designer things. Kwa mfano tunajua kabisa kwamba kuna kampuni kubwa sana ambazo ziko stylish, kazi yao ni kuuza bidhaa zao na bidhaa zao zinakuwa ni gharama sana. So kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana alienda katika kampuni ya Michael Kors akanunua begi, akanunua mabegi kama mawili hivi na vitu vingine ambavyo bado hajavionyesha, lakini tutaviona kwa sababu tunajua kwamba lazima ataflex na tutaona picha Instagram. Lakini amefanya hiyo shopping. Lakini baada ya hapo ni kwamba jana alifanya usiku wa kuamkia tarehe 18 alifanya show pale Phoenix, Arizona, na katika show ile bwana ni kwamba aliperform pamoja na Ibra kama nilivyosema katika baadhi ya video ambazo zimepita. Lakini pia vile vile show hiyo bwana ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimjadili kwamba kuna vitu ambavyo havikuwa sawa baada ya kutunzwa pesa. Sasa kuna watu wanadai kwamba kiasi cha pesa ambacho ametunzwa Harmonize Konde Boy bwana, kwa namna moja au nyingine zilikuwa dola moja moja. Sasa na yeye pia kwa bahati nzuri au mbaya aliposti kupitia Insta story yake akiwa anajionyesha na zile pesa na alikuwa anazimwaga chini na vitu vingine kama hivyo. So ni kiasi kikubwa tu cha pesa, lakini kutokana na chuki za hapa na pale za watu kutokana na mafanikio au movement ambazo wamekuwa wakizifanya Harmonize kule Marekani, kama vile akina Baba Levo na wengine wameanza kuibuka hivi karibuni, wamedai kwamba kile ni kiasi kidogo sana cha pesa na ni dola moja moja, kwa hiyo kuzionyesha vile ni kama vile anajishusha thamani. Lakini all in all it is what it is. So ni kwamba Harmonize bwana siku ya jana aliweka alikupitia Insta story yake aliweka post akiwa anakwenda kufanya shopping baada ya kumaliza ile show. Kwa sasa kutokana na pesa ambazo amelipwa na vitu vingine kama hivyo, Harmonize bwana ameenda kufanya shopping, na sio tu kwamba ameenda kufanya shopping yeye mwenyewe, lakini ameenda kufanya shopping na Ibra ambaye ni msanii wa lebo yake ya Konde Music Worldwide. So ni kwamba Harmonize bwana amekwenda kufanya shopping, na katika shopping ambayo ameenda kuifanya Harmonize bwana, Ibra alikuwa nyuma yake. Hebu msikilize kwanza hapa.
It's a gambling time that Shingo what? It's a gambling time that Shingo what?
So hapo alikuwa yuko na Ibra nyuma yake, lakini baada ya kwenda kufanya shopping na vitu vingine kama hivyo, kuna kitu ambacho tumegundua bwana kuhusu Harmonize katika michezo ambayo anapenda sana kufanya, ni mojawapo ni gambling, yani kwenda kucheza kama kamari fulani hivi katika makasino na vitu vingine kama hivyo. So walivyomaliza hapo, akaenda tena na kupitia ukurasa wake wa Instagram ametupa update kwamba ameenda tena kununua mabegi, ameenda tena kununua kitu kingine. Kuna hivi vitu ambavyo vinaitwa ni kama zile lobster ambazo unaweza kuvaa ndani ni ukiwa upo chumbani na nini, unatembea tembea nyumbani, unavaa kama makoti fulani hivi yanakuwa kama mataulo, lakini ni yale ambayo tulisha kuwaona watu ambao wana pesa sana kama wakina Hushpuppi, wakina Drake, wakina DJ Khaled, hata yule marehemu wa kule Zimbabwe ambaye alikuwa anaitwa Ginimbi, naye pia alikuwa anavaa sana, na hii ni brand ya Versace. So Harmonize bwana ameenda katika duka la Versace na ameweka kabisa pale caption kwamba hanunui vitu feki. Kwa hiyo ni kama vile tunaweza kusema kwamba Kwamba katika wasanii ambao wanavaa vitu original hapa Bongo, mmoja wapo ni Harmonize, kwa sababu tumemwona akiwa katika maduka tofauti tofauti ya vitu original. Yani ukienda katika duka la kitu original lazima tutajua, hususan ukiwa unanunua tutaona kabisa kwamba unanunua kitu original kwa sababu duka lenyewe linajieleza. Kwa hiyo alienda kununua duka katika designer shop la Michael Kors, and then sasa hivi tumemwona tena katika Versace store akiwa ananunua vitu vingine. Amenunua vitu viwili, hatujajua lakini vitu vingine kwa sababu tumeona maboksi mengi, lakini moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia katika Insta story yake ameviweka ni pamoja na ameweka pale, ameweka miwani ambayo ni miwani fulani vya Versace mieusi. Alafu pia vile vile tumeona pia Harmonize amenunua tena hiyo ropes ambayo nimekuambia ambayo unaweza ukavaa kwenda ukiwa unashinda chumbani na vitu vingine kama hivyo. Nitakuwekea kwenye picha hapa, ukiangalia ukitulia basi utakuwa unaelewa nini nazungumzia. So hivyo ndo vitu ambavyo, hiyo ndo big purchase nyingine ambazo amezifanya. Na pia vile vile tumezoom receipt, tumeona kabisa kwanza kabisa miwani ni takriban dola 602 za Kimarekani, ambayo tumepiga mahesabu ya haraka haraka, dola 602 za Kimarekani kwa pesa ya Kitanzania ni sawa na milioni 1,384,600. So hiyo ndio gharama ya vitu ambavyo au miwani ambayo amenunua mtu mzima Konde Boy Harmonize. Ni dola 602 ambazo kwa pesa ya Kitanzania kama nilivyosema hapo mwanzoni tumeconvert hapa real quick, ndio hiyo milioni 1,384,000 na shilingi 600. Lakini ukiachana hilo, amenunua pia hiyo Roadster ambayo ni kwa ajili ya kutembelea ndani na vitu vingine kama hivyo. So hii inaonyesha kabisa kwamba jamaa siku hizi ameamua awe anaspend pesa yake ipasavyo. Baada tu ya kila show ambayo anafanya amekuwa akiwa anajispoil na anajinunulia vitu fulani hivi vya gharama, na inasemekana kwamba pia amempiga shopping pia Ibra. Hatujajua Ibra amemnunulia nini, lakini all in all hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na next step ni kwamba tunafahamu kwamba show hazijaishia hapo, ni kwamba bado Harmonize bado anaendelea kuperform huko Marekani na show zinaendelea, na sasa hivi mpaka sasa hivi tumesha check amesha perform katika majimbo takriban matatu, lakini hili jimbo la mwisho pale Phoenix Arizona ndio sehemu ambayo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba amepata tension kubwa sana mpaka ametunzwa pesa na vitu vingine kama hivyo. Sasa bado show zinaendelea, na kwa mujibu wa tukiangalia hapa kwa mujibu wa ratiba yake ni kwamba anatakiwa aende tena tarehe 23 kutokea hiyo tarehe 18 ambayo aliperform, tarehe 23 ambayo ukizingatia kwamba leo ni tarehe 21, kwa hiyo ana siku kama mbili hivi, tarehe 21, 22, 23 anatakiwa tena akaperform kwa muda wa siku tatu mfululizo katika jimbo la Las Vegas kule Marekani. Alafu hiyo ndio inakuwa atakuwa hapo amemaliza kwa upande wa mwezi huu hapa. Na then baada ya huu mwezi huu hapa wa 9, and then mwezi wa 10 sasa anatakiwa akaperform tena na show nyingine kibao ambazo zitakuwa pale tarehe 10 mwezi wa 10 itakuwa ni New York, ambayo yatakuwa katika tamasha la One Africa Music Festival tarehe hiyo itakuwa, oh, sorry, hiyo ni sio Oktoba 10, hiyo itakuwa Oktoba 1, ni tarehe 1 Oktoba itakuwa New York, One Africa Festival. Alafu tarehe 8 atakuwa kule Canada, and then tarehe 9 atakuwa Los Angeles. Tarehe 16, hii tarehe 9 Los Angeles alisema kwamba ataenda pia hata Mange Kimambi naye pia ata happen huko. Mange ameamua amesema kwamba ataonyesha support kwa Harmonize, atakwenda katika hiyo show pia. Kwa hiyo tunategemea kuona vitu vikihappen huko Los Angeles kwa sababu naye pia anaishi Los Angeles. Pia vile vile tarehe 16 atakuwa kule ni Salt Lake City, tarehe 22 Atlanta Georgia, and then tarehe 23 atarudi tena New York. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba atakuwa na tour pia ya kule Europe, ataenda sehemu mbili ambayo ni Denmark pamoja na Sweden, then atarudi Africa Sierra Leone, then baada ya hapo zitakuwa zimekwisha. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Harmonize anaendelea kufanya yake, na of course kila anapofanya kitu, kila anapoperform ana spend pesa yake katika vitu vya gharama. Miwani ananunua miwani ya mamilioni na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na hizo movement ambazo anazifanya Harmonize, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.